Sasa hapo tunapoanza.
Mwage maji wazee.
Bwana.
Nini tena?
Nini tena? Kuna salamu zote zinaingia.
Nini tena?
Nimesahau kahawa hapa, nitaweza kweli ya maji?
Ah, unaweza bwana, unaweza bwana, unaweza.
Bana, wewe sio na wasiwasi.
Bwana, naomba mnishikilie bwana.
Leo kunywa maji bwana.
Bwana
Mkizi mwenyewe kuna muda
Leo
we
anatoka ndani ya maji,
Bwana,
mzee.
anakuja nje. Anaangalia hivi, anapunga mikono chapa, anapiga
Alafu anarudi majini.
kizi yule.
selfie afu anarudi kwenye maji.
Kimo cha mkizi ukiambiwa
Kwa hiyo King Mende utaweza.
Hatari.
hatari.
Yaani unaruka kama mkizi.
Utaweza bwana. Kama
najishikilia.
Utaweza.
Twende baba.
Utaweza.
Nimejishikilia.
Tumwage maji wewe.
Nipo tayari.
Tulie.
Twende.
Mwananchi.
We, mshike huyo. Mshike.
Tafadhali mzee wangu.
Meka.
Mshike.
Najua kahawa umeikosa leo lakini umeweza,
Umeweza? Umeweza?
Nimekaa.
utakunywa maji, utakunywa maji.
Ameweza.
Kunywa maji.
Ameweza.
Mwananchi la leo limeandika vijana kupenda mashangazi, tatizo linaanzia hapa.
Na bwana. Ndio. Eneo gani?
Sasa mambo manne yanatajwa kuwapoteza vijana kimaadili na mwelekeo wa kimaisha kwa mishangazi.
Kwa mishangazi. Kwa mishangazi. Moja.
Viongozi wa dini wamecharuka na wao wanaonya taifa kuzalisha wazee wasiowajibika.
Ndio.
Sasa iko nukuu kwanza ya Askofu Jackson Sostenes.
Anasemaje sasa?
Askofu yeye anasema hii mada nimeitoa kwenye mahubiri Jumapili.
Naam. Ndio.
Sasa hivi wazazi wanashindwa kuwasaidia vijana kujitambua.
Ndio.
Kijana anashuhudia mama yake akifanya kila kitu.
Ndio.
Kichwani mwake anatengeneza picha kuwa hivi ndivyo inavyopaswa kuwa. Yaani mama ndio anafanya kile, mama ndio mhangaikaji. Mama ni, kijana kakaa pale anaona haya ndio maisha yanatakiwa. Kwa kijana yeye anatulia. Mama anaingia huku anatoka huku, mama yeye ndio bwana yeye.
Nitakuja kuongea kitu kwa mchungaji.
Utakuja kuongea. Sasa iko nukuu ya pili ya Dr. Katanta.
Naam, Katanga.
Katanta anasema tunashuhudia jamii ikikosa watu wenye kujiamini na kufanya maamuzi, na hatari zaidi ni haya yanayofanywa na wanaume.
Ndio. Ndio.
Mwanaume anapopoteza nafasi ya kuwa kiongozi mbele ya mwanamke hawezi kuwa sawa kisaikolojia.
Lazima.
Sahihi.
Katanta huyo.
Hata huyo.
Nitakuja kujibu.
Lazima.
Lakini yuko Sheikh Hamis Mataka.
Al-Habib.
Alabibi Mataka yeye anasema tunavyofahamu vijana ndio wenye maarifa, nguvu na fikra za ubunifu. Hivyo lazima aonyeshe ushujaa wake kupambania familia na taifa. Sasa ikitokea kijana anawaza tumbo lake tu, ndio hapa tunaona vijana wanaoamini katika kujitoa utu wao ili wapate chochote kitu.
Sasa
Imeisha, wamemaliza wataalamu?
Umemaliza?
Nukuu zote hizi nimezimaliza za wataalamu, za wazee wetu viongozi wa kidini na
amesha mimi sinaona huko.
Mwongozo kidini.
wataalamu wa saikolojia.
Na hii mchakato huo, I mean hii shughuli yote imeanzishwa majuzi.
Juzi na kauli ya makamu wa rais.
Na makamu wa rais.
Makamu wa rais.
Ehe.
Yaani kama serikali yenyewe imeshachoka.
Imagine.
Ehe.
Maana ile kauli ya makamu wa rais serikali.
Ehe.
Au mnarekebisha?
Sahihi.
Ni sahihi.
Kwa hiyo serikali kule juu imechoshwa.
Chuka.
Yaani imeona kuna janga.
Imechuka.
Bwana Tambwe alikuwa anasemaje tena?
Ehe.
Na kuna nukuu nyingine bwana, au tuendelee sisi?
Iko nukuu ya makamu. Makamu anasema inasikitisha kuona, makamu rais huyo, inasikitisha kuona kuna ongezeko la vijana wetu wanaoingia kwenye uhusiano na mashangazi ambao wana pesa kama njia rahisi kwao kujikimu.
Sasa
Dr. Philip Mpango. Lakini iko nukuu ya Jasper Joel, unajikuta unahangaika kumpatia kila kitu, lakini bado anakusumbua. Lakini ukimpata mshangazi hana usumbufu, na akifurahishwa anakupenda sana na anakulea.
Yaani
Anasema hao wengine hawa unajikuta unampatia kila kitu,
Sasa
lakini bado.
lakini unamkuta kwa mfano unamkuta Restuta unampa kila kitu, lakini bado moto wa kuchati na mwingine uko pale pale.
Upo.
Yaani akikaa anaendesha pale shughuli zake muda wote yeye anaongea na mwingine.
Kwa hiyo vijana na vijana wenzao imekuwa haikai.
Imekaa haikai. Joel Jasper anasema,
kuna vitu kadhaa.
Yaani
Lakini ikihamia kwa mshangazi,
mshangazi anasema ukimpata
Kuna
sasa hapo ndo
mshangazi
no, mna haraka leo, mmeguswa, tulia basi taratibu.
leo Gerard
Wacha mimi ni moderator kwanza.
hii mada wewe ndio ongoza leo kikao.
Wacha mimi niongoze. Maana kila mmoja ana miemuko hapa.
Kila mmoja anataka kutoa yake, na
Kwanza naomba umalize afu nimpe mzee. Wewe tulia kwanza.
hapo hajazungumza nani
Sawa.
Maliza tumpe mzee.
hapo Ndimu ana kiu.
Piga yako kwanza hapo. Malizia hapo.
Ndimu zungumza.
Maliza.
Zungumza.
Ami yangu fupi tu.
Maana naona leo.
Mimi nimeishiwa.
Tulia bana.
Mi fupi.
Wewe kijana una mambo mengi wewe.
Wewe una mambo mengi.
Wewe utaharibu mjadala.
Mi fupi.
Iko hivi. Kwanza hakuna kitu kibaya ambacho kimeingia kwa vijana wetu kama wanavyosema wataalamu, kama kuamini kiuno ni msingi.
Ndio.
Bana, lakini wewe umeenda mbali.
Eh.
Mpaka umeenda umegonga huko kabisa kule.
Msingi kiuno.
Twende taratibu.
Na hii wameiweka kichwani kabisa. Yaani imefika wakati wanaamini hicho kiungo ni rasilimali. Na miaka ya nyuma mimi nimepiga kelele sana. Teknolojia imekuwa tofauti na sisi ambao ulikuwa unaenda kupata tohara kwa maumivu makali kama sehemu ya ushujaa. Lakini yale mafunzo nafikiri waendelee tuna taratibu zao hizi za ganzi, ila wakitoka pale waende wakapate mafunzo mwanaume ni nani.
Yale mafunzo ya kwenye yani jandoni.
Jando.
Jando.
Yani tuendelee huko na teknolojia, tutiane ganzi na nini na nini, isiwe adhabu kama sisi. Alafu wakitoka huku sasa wapelekwe yale mafunzo yasiondolewe. Kwa sababu hatari iliyokuwepo ni kwamba vijana wengi sana wamepoteza sifa ya kuitwa mwanaume. Wana jinsia tu, lakini sifa ya hiyo jinsia na hili ndio tatizo. Yaani kuwa na jinsia ni moja, lakini kuwa na sifa ndani yako ya hiyo jinsia ni jambo lingine tofauti kabisa. Sifa hii imepotea. Vijana siku hizi kwanza wanaamini katika shortcut. Ndio maana ninyi kuwauliza nyinyi wawili hapa, kwa wiki mnapokea message kiasi gani za kuombwa 10,000, 15, 20 au zaidi hapa?
DM ni nyingi.
Ando tuwe wa kweli.
Ni nyingi.
Okay.
Kwa sababu gani?
Ni nyingi.
Kwa sababu sifa ya mwanaume kwanza, yani ule wanaume sifa zake ni uvumilivu, kutafuta, kujituma, subira, kujiamini. Haijalishi unapitia kwenye mazingira gani.
Subira.
Vikiondoka hizi sifa tano za wanaume, ndio unaona kumekuwa na ongezeko za siku hizi vijana wana lefti, vijana siku hizi kuamini kwamba yeye hana nguvu ya kumiliki resti, ila ana nguvu ya yeye kumilikiwa.
Sasa hapo mzee Jasper, msikie Jasper.
Jasper.
Hebu soma Jasper chikisema.
Bana Jasper nukuu yake, unajikuta unahangaika kumpatia kila kitu.
Rest.
Lakini rest huyo. Lakini bado anakusumbua.
Rest huyo. Kabinti binti mwenzako.
Lakini ukimpata mshangazi hana usumbufu, na akifurahishwa anakupenda sana na anakule.
Sasa hapo mimi nimeongezea mzee.
Na kwa upande wa mshangazi na unajua na nyie lazima tuwasikize mshangazi au vijana tumewasikia.
Ngoja, ngoja. Sasa nakuja.
Mshangazi naye anasema ukimpata kijana naye ukamlea naye anatulia.
Nakuja kujibu hilo. Asante sana Ando ndugu yangu. Moja, huyo mshangazi unayemuona leo hajazaliwa mshangazi, alizaliwa na akakua, kwa sababu hata bibi alikuwa binti.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo wakati wa mshangazi anawasumbua wengine, wewe huenda
Wakati wake ule. Wakati wake mshangazi yuko kama resti. Yaani
anawasumbua wengine, wewe ulikuwa hauko ujue.
Tunarudi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.